Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe amewataka viongozi na watumishi wote wanaohusika kusajili kaya maskini kutowaweka viongozi na watu wenye uwezo, na akigundua hilo mhusika atachukuliwa hatua. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Handeni, katibu tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta amesema hayo wakati akifungua semina ya siku 5 kwa wawezeshaji ambao watakwenda kutambua kaya maskini vijijini kwa halmashauri ya wilaya ya Handeni, na kusema kuwa miongoni mwa malalamiko mengi kwa wananchi ni TASAF kuingiza watu wenye uwezo kimaisha.
Miongoni mwa malalamiko yaliyotolewa ilikuwa ni kuwepo kwa walengwa wasiostahili wa TASAF, kwa sababu hata zile sifa na vigezo ambavyo mtu anastahili kuingizwa kwenye mpango wa TASAF watu wengine hatuvielewi, na ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine hata mheshimiwa diwani anafika hatua ya kulalamikia kwamba fulani anastahili kuwa mnufaika wa TASAF. Si kwamba anasema akiwa na uhakika, lakini akiangalia vigezo alivyonavyo yeye anaona huyo mtu astahili.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa TASAF Anthony John amesema wamepokea malalamiko hayo kutoka kwenye jamii na kutokana na hilo walipitia upya daftari la wanufaika na wasiohusika kuondolewa.
Kutokana na malalamiko kutoka kwenye jamii kwamba ndani ya walengwa kuna watu ambao hawakuwa na vigezo, mfano kaya ambayo hazikuwa na maisha duni, kaya za viongozi na watu ambao hawakuwa wakazi wa maeneo husika. Ilibidi kuanza na kusafisha daftari letu la walengwa na kuondoa dhana hii iliyojengeka kwa jamii ya kuwemo walengwa hewa kwenye mpango wa TASAF.
Hata hivyo, kwenye ufunguzi huo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu amewataka madiwani kwenda kusimamia suala hilo ili kuweza kupunguza malalamiko ya mara kwa mara.
Na sisi tukasimamie kuhakikisha kwamba wale wanaohitajika ndio wanaopata nafasi. Anayestahili kupata huu msaada ndio apate. Isije katokea kama kipindi cha nyuma unakuta mtu anastahili kabisa lakini hakuwepo. Nadhani uhamasishaji haukuwepo wa kutosha.
Afisa ufuatiliaji TASAF wilaya ya Handeni Daniel Makinda amewahakikishia wananchi wote wenye sifa za kuingizwa kwenye mpango huo wataingizwa bila wasiwasi, kwani awali mitaa na vijiji zaidi ya 57 viliachwa.
Kwa wale ambao wenye vigezo ambao walikuwa wanalalamika kwa muda mrefu ambao ni asilimia 30 kwa Tanzania nzima ilikuwa haijafikiwa. Kwa Handeni vijijini ni mitaa 37 na Handeni mjini ni mitaa 20. Watarajie mambo mazuri. Cha msingi tu wawe na vigezo ambavyo vimewekwa na wapitishwe kule na mkutano mkuu wa kijiji. Basi TASAF ndio inakwenda kuwafikia na wao watanufaika kama watu wengine ambao walikuwa wananufaika katika ile mitaa mingine walikuwa wanapata awali.
Mwezeshaji Paulina John na Maximilian Longino wamesema watahakikisha watasimamia vizuri zoezi hilo na kuondoa malalamiko yaliyokuwepo awali.
Ili fedha ya serikali iende kwa usahihi. Tutakwenda kuwatafuta wale ambao ni walengwa husika na tutawatambua wale ambao kweli wanahitaji kuwezeshwa.
Tunaamini kwamba haya mafunzo yatatusaidia kuzitambua zile kaya na kupata kaya ambazo zenye sifa za kuingia kwenye mpango huu wa TASAF awamu ya tatu ambao una mpango wa kunusuru kaya maskini.
Katika wilaya ya Handeni vijiji 37 na mitaa 20 ilikuwa haijafanikiwa na awamu iliyopita ya TASAF, ambapo kwa awamu hii imeorodheshwa. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.